Nimefurahiwa sana kwa swali lako hilo, ila kuna kitu ambacho mimi naweza nikakiongea ni kwamba sanaa kama sanaa, tunazidi kurekebisha kama wengine wanavyofanya. Pia tulikuja kuangalia kwamba tumebaki nyuma sana, na ikiwa tumebaki nyuma, inapaswa kwanza na sisi tujiendeleze hapa nchini Marekani kadiri anavyofanya ndugu Bushiri Dems. Kusema kweli mimi namsapoti sana na tunatumikia kazi kwa pamoja. Nilivyoona ujuzi wake ikanibidi mimi niungane naye na tufanye kitu kimoja. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, lakini nilikomalia nchini Tanzania, ndipo mimi nimekulia, pia nimesoma Tanzania, nimetimu kidato cha kwanza primary school, pia sekondari pia nimemaliza Tanzania, na kwa sasa niko hapa nchini Marekani. Bado nia yangu ni ile moja, kuangalia jinsi gani na wasaidia vijana wenzangu kwa kujipush, tuangalie kwamba tunafanya kitu gani hapa nchini Marekani. Na nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna vijana ambapo walijitolea kufanya kazi na tumeshakuwa kwa sasa na waimbaji ambapo wanaimba mziki, pia tuko na waigizaji. Kile ni kitu ambacho kinazidi kunipa ule moyo kwamba ipo siku sisi tutakuja kufanya kitu kama wengine walivyofanya, unaona. Na nilivyokuja kuona hiyo picha mimi nikaona hapana, ili tujiendeleze sana inapaswa mimi niweke kituo cha mahojiano TV. Nikaamua nikaanza kubuni idea zangu kuweka Don TV. Kwa hiyo Don TV ni ya kila mtu, kila mtu yote ule ambaye ana kazi zake anaweza akazituma Don TV na zikafaniziwa kazi. Kingine ni kwamba katika kuishi na watu vizuri ndo mtu waga na anafikia hatua ya kujifunza mambo mengi sana. Pia nilipata kujifunza mengi kwa sababu nilikuwa na ukaribu na watu wengi sana. Yaani hicho pia mimi nilishukuru. Na pia kuna kundi hapa ambalo linafanya vizuri. Kundi hilo lilikuja kuniona pia na mimi nikawaona wao, na hivi karibuni nitafanya kazi nao. Na kingine ni nitoe shukurani kwa ndugu yangu Kobelo Chapombe. Kusema kweli ni mtu ambaye alinisaidia sana. Alinisaidia sana kupush kazi yangu.